Tujitahidi Waislamu kusoma dini yetu. Tupo katika zama ambazo kuna fikra nyingi munharifa ambazo zimepotoka, kuna fikra nyingi gharbia za kimagharibi, lengo lake ni kuharibu Uislamu wako. Soma kadri ya nafasi yako, soma kadri ya fursa yako. Silaha yako zama hizi ni alilmu shar'i, elimu ya kisheria. Silaha yako ni imani yako, silaha yako ni hofu yako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni aibu Muislamu, wiki mwezi unapita haupati sehemu ya kupandisha imani yako na hofu yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa tuflih? Vipi utafaulu? Vipi utaokoka katika jamii kama hii? Watu wajitahidi kusoma dini yao kadri ya fursa zao, kadri ya nafasi zao. Kila mmoja anafahamu kwamba maisha haya ya dunia ni daraja, tunapita katika maisha haya duniani, kila mtu atakufa, tunaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe fakiri uwe tajiri, maisha ya duniani yanasahaulika. Fakiri atasahau ufakiri wake, mwenye dhiki atasahau dhiki yake, mwenye shida atasahau shida yake, mwenye tabu atasahau tabu yake, na tajiri atasahau mali zake, atasahau starehe zake, atasahau aliyokuwa akiyafanya duniani. Maisha ya duniani yanasahaulika, wal atharu yabqa, athari ya matendo yako inabakia.